Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Agosti 10 ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya upendo wako maishani mwetu. Ninaomba uwepo wako uende pamoja nasi, ukitufundisha kuyatenda yaliyo mapenzi yako. Na ikiwa yuko mmoja ambaye anasikiliza somo hili ambaye hawezi katika afya yake, hebu Bwana ukamjali uponyaji. Lakini pamoja na hayo, kila mmoja akiwa na changamoto yake mbalimbali katika maisha, ninamkabidhi huyo pia mikononi mwako. Umlinde, umrehemu, na siku ya leo ikawe ni siku yenye mibaraka sana katika maisha yake. Ndilo ombi langu, na nikiamini kwamba utamtendea kila atakayeamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema aliyewakilishwa na mganda wa kutikiswa. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 na ile aya 23. Neno la Mungu linasema, lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Katika majira ya joto ya mwaka 1844, katikati ya kipindi ambacho ilifikiriwa kwa mara ya kwanza kuwa siku 2300 zingekomea, na majira ya kupukutika kwa majani ya mwaka huo huo, ambayo ilifikiriwa baadaye kuwa ndipo siku hizo 2300 zingekomea, ujumbe ulitangazwa katika maneno ya maandiko, tazama bwana harusi anakuja. Kilichosukuma vuguvugu hili ilikuwa ugunduzi kuwa amri ya Artashasta ya kuujenga upya Yerusalemu, ambayo ilikuwa alama ya kuanza kwa kipindi cha siku 2300, ilitekelezwa katika majira ya kupukutika majani cha mwaka 457 kabla ya Kristo, na sio mwanzoni mwa mwaka kama ilivyokuwa imeaminika mwanzoni. Kwa kupiga hesabu tangu majira ya kupukutika majani ya mwaka 457, miaka 2300 inaishia majira ya kupukutika majani ya mwaka 1844. Uchinjaji wa mwanakondoo wa Pasaka ulikuwa kivuli cha kifo cha Kristo. Paulo anasema, Kristo Pasaka yetu ametolewa kuwa kafara kwa ajili yetu. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na ile aya ya 7. Mganda wa malimbuko ambao wakati wa Pasaka ulitikiswa mbele ya Bwana ulikuwa mfano wa ufufuo wa Kristo. Paulo alisema, akieleza ufufuo wa Bwana na wa watu wake wote, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 aya 23. Kama mganda wa kutikiswa ambao ulikuwa nafaka za kwanza kukomaa zilizokusanywa kabla ya mavuno, Kristo ni limbuko la mavuno yasiyopatikana na mauti ya waliokombolewa ambao wakati wa ufufuo ujao watakusanywa katika ghala la Mungu. Mifano hii ilitimizwa sio tu kama tukio, bali pia kwa wakati mwafaka. Katika siku ya 14 ya mwezi wa kwanza wa Kiyahudi, siku ya mwezi ambao karne nyingi ndefu mwanakondoo wa Pasaka alichinjwa, Kristo baada ya kula Pasaka na wanafunzi wake, alianzisha ile siku kuu ambayo ilikusudiwa kuadhimisha kifo chake kama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Usiku ule ule alichukuliwa na mikono miovu ili akasulubiwe na kuuawa. Na kama anayewakilishwa na mganda wa kutikiswa, Bwana wetu alifufuliwa kutoka katika wafu siku ya tatu, limbuko la waliolala mauti. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ninapojifunza unabii nawezaje kuepuka kukosea kwa nia nzuri kama walivyokosea Waadventista wa Asisi walioamini kimakosa kuwa Yesu angerudi Oktoba 22 mwaka 1844? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.